Sawa, huyo ni mkurugenzi mkuu ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Raymond Mndolwa. Mbona umesema Tume ya Taifa ya Umwagiliaji? Kasema hii inakuwa ni kitu cha aina gani hiyo? Mnamwagilia nini? Maji mnatoa wapi? Mnawamwagilia kina nani?
Ni kweli Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ni taasisi ya umma ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo.
Ya kilimo, sawa.
Ni taasisi ambayo inajihusisha na kusimamia na kuendeleza kilimo cha umwagiliaji Tanzania nzima.
Naam.
Ni taasisi ambayo imepewa jukumu la kuratibu, kuandaa, kubuni, kujenga miundombinu ya umwagiliaji kuwawezesha Watanzania waweze kulima. Kwa hiyo ni taasisi muhimu katika maana halisi kwamba kama ambavyo umekuwa unaongea na anayedhibiti mazao mbalimbali anakuambia tija. Sasa tija haiwezi kupatikana bila kuwa na kilimo ambacho ni cha uhakika.
Tija.
Kama unavyofahamu, nchi yetu kwa muda mrefu sana imekuwa inategemea mvua, na wakulima, wananchi ambao kwenye sensa ya mara mwisho inatuambia zaidi ya 61% ni wakulima. Kutegemea mvua ni kwamba chochote kinaweza kutokea, na mara nyingi wananchi wamekuwa wanaumia kwamba wanalima, wanafika katikati wanaumia, lakini hata au mvua hakuna au mazao yafika katikati yanakauka.
Kutokea. Wanaumia, mvua hakuna.
Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ilivyoingia madarakani ilisema tunawezaje kubadilisha maisha ya Mtanzania, mwananchi wa kawaida, yule mkulima. Ikaona kabisa kwamba sehemu ya kuweza kuwabadilisha hawa ambao ni sehemu kubwa ya nguvu kazi ya nchi hii ni kuwawekea miundombinu ya umwagiliaji. Hiyo ndio kazi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inafanya, na huu mwaka wa tatu mafanikio ni makubwa sana kuliko unaweza kudhania.
Sawa.
Ni mageuzi makubwa ambayo hayajawahi kutokea kwa miaka zaidi ya 60 ya nchi yetu tangu tupate uhuru.
Nafikiri tuanzie hapo hapo sasa. Mmesema mmepata mafanikio makubwa sana. Mafanikio ya kiasi gani? Mmeweza kuwagusa wananchi kwa kiasi gani katika eneo lenu?
Sawa, kwanza mafanikio kubwa la kwanza la awamu ya sita ni kuiondoa bajeti ya Wizara ya Kilimo, bajeti ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kutoka bilioni 46 za maendeleo kwenda bilioni 299.
Ndio.
Hiyo ni fanikio kubwa la kwanza.
He?
Kutoka 46 za maendeleo kwenda bilioni 299. Umeelewa? La kwanza hilo. Lakini la pili, kuibua miradi yote ambayo inaenda kubadilisha maisha ya Mtanzania. Kwa mwaka wa fedha tulivyoanza, tulianza na miradi mipya 25. Tukaja miradi 30 ya ukarabati. Hii miradi ya ukarabati ni ambayo ilikuwepo tangu zamani, ambayo ilikuwa inatarajiwa kufanya nini? Kurekebishwa iweze kuwa nini? Iweze kuzalisha. Baada ya hapo tukaanza kwenda kwenye mabonde. Nchi yetu ina mabonde mengi. Tukaanza kuanza usanifu wa mabonde 22 nchi nzima. Yaani tukisema Victoria, Kagera, tukisema hii nani Ngorongoro, tukisema huku Kilombero, tukisema Lukuledi, Lindi, yani haya mabonde yote hayo tunayasanifu na tunayapanga na tunakuja kuyajengea miundombinu ya umwagiliaji. Lakini hii kama haitoshi, ni kwamba serikali, Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo kwamba hatuwezi kuzumia mito tu.
Ehe.
Kama unavyofahamu nchi yetu tunategemea maji kwa ajili ya kuzalisha nini? Umeme.
Umeme.
Na maji hayo ya mito tunayagombania wote, si ndio? Sasa inabidi sisi watumiaji wa maji tuwe na mbinu za kuweza kusaidia mtiririko wa maji ili tusiathiri nini? Mazingira. Kwa hiyo sisi tumeingia kwenye mkakati mkubwa kabisa wa mambo makubwa mawili.
Ndio.
Kwanza tunaenda kujenga mabwawa. Mabwawa tunajenga kwa nini? Tunajenga mabwawa ili tuvune maji.
Sawa.
Mwaka huu tumepata mvua ambayo nadhani wameita ni El Nino, ni mvua nyingi sana. Lakini yale maji yote yale ni kama vile tumepewa kazi ya kujaza bahari, yameenda baharini. Tungeyavuna yale maji, ina maana baada ya kiangazi cha mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 9 wakulima wangeendelea kufanya nini? Kulima.
Kulima.
Lakini pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenye sikukuu za nane nane mwaka jana pale Mbeya, alitoa maelekezo ya swala la visima na akazindua. Tunaenda kuchimba visima kwa blocks za wakulima. Tunachosema ni nini? Kwamba tunawezaje kumbadilisha mwananchi mmoja mmoja? Tunasema tunambadilisha mwananchi mmoja mmoja kwa kuwa na ekari zake 2.5 zenye uhakika. Kwa hiyo tunatengeneza block ya wakulima 16, umeelewa? Eka zao 40, tunajengea kisima, tunawekea miundombinu ya umwagiliaji, wanaanza kumwagilia. Anapanda mahindi, akitoa mahindi anaweka maharage, akitoa maharage anaweka kunde, akitoa anaweka mboga mboga. Haya ni maamuzi ya mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza uhakiki wa maeneo ya kuchimba visima Kwenye halmashauri zetu 184.
Sawa.
Kwa ni zoezi refu linaloendelea na tutaanza utekelezaji wake muda mfupi ujao kwa sampling. Kwa hiyo mageuzi ya kilimo yamekuja kwenye awamu ya sita kwa sababu yanahitaji uwekezaji. Kilimo sio kitu rahisi.